Mpenzi mtazamaji, wakati tuko ndani kule katika shamra shamra za uzinduzi wa filamu tulimwona kuna kijana huyu hapa alikuwa yuko pale ana dance pale. Kwa hiyo kidogo mimi kikweli alinifurahisha namna gani alivyokuwa ana perform pale mbele. Kwa hiyo tukaona basi si mbaya tuweze kupata maneno mawili kutoka kwake. Kwanza tumtambue jina lake, anaitwa nani? Mambo vipi?
Safi bro.
Fresh lakini.
Fresh kabisa.
Hebu tuambie, naona pale kidogo ilikuwa ile hai una perform kitu nzuri sana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni dancer mmoja ambaye tayari unashughulika na masuala ya dancer ama ni muigizaji ama kuna chengine unafanya?
Mimi ni dancer na pia ni mwimbaji pia.
Pia ni mwimbaji. Hii twende upande wa dancer. Dancer ulijifunza wapi?
Mimi nilikuwa najifunza wakati kwenye hizi simu tu, kama nikiona video nachukua najifundisha mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Na wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Dodoma.
Unatokea Dodoma. Hapa Zanzibar umefikia muda gani?
Mimi hapa sasa hivi kama na mwezi wa 7 huko.
Ndio. Katika masuala ya filamu haufanyi, si ndio?
Mimi kufanya nikipata nafasi naweza nikafanya pia.
Katika upande wa hii tasnia yako ya kudensi hii hapa, umewahi kupata issue ambayo tayari imeweza kupeleka mbali ama ndio kwanza unaanza anza?
Ni kweli mimi bado naanza anza, ingawa kuna watu wananiita kwamba njoo ufanye show hivi ndio hivi, wanabaki kuniita basi, lakini bado sijapata perform vizuri.
Mimi nimependa hasa nilivyokuona jinsi gani unavyo perform, unaweza na uko vizuri sana. Kaza, usikate tamaa, utafanikisha. Uko vizuri sana, nimekuona namna unavyo perform. Lakini pia nilitaka kujua kwa upande wa pili, uliniambia kwamba wewe unaimba, si ndio?
Yes bro.
Ni katika upande upi? Kuna R&B, kuna hip hop, kuna
Mimi naimba nyimbo Bongo Flava kawaida.
Bongo Flava kawaida. Unaweza kunipa hata mistari miwili mitatu hapo tukasikia?
Yeah, mwenyewe ukipenda.
Hebu tupatie ili na wana The Planet Media waweze kusikia kidogo.
Yes. Natamani hata ningekuona siku moja, moyo wangu ufurahi, maana sitamani moyo wangu upate vikwazo. Ni penzi lako kwako nimekaa na kwako sitoki hapo, maana mengi nimesikia kwamba tena kwako sitamani, na ni mengi nimeona wanaonikatisha tamaa.
Basi basi basi, inatosha. Nadhani tumesikia ni namna gani jamaa inaonekana kiukweli kwamba anacho kipaji. Dancing nimemuona, nimeshuhudia kuimba kama hivi unavyomsikia, anasema yeye ana uwezo mkubwa tu wa kuimba. Labda nikuulize mheshimiwa, ni kwa nini vijana wengi tunapenda kuimba mapenzi? Maana hapa naona wagusia mapenzi.
Yes bro, hicho kitu nimekiona sana na mimi mwenyewe nakitamani. Unajua kwa sababu gani? Watu wengi sana wanaumizwa na mapenzi na watu wengi sana wanatamani mapenzi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimebize sana kwa hicho, na najua kwa mimi nikitoa nyimbo kama hizo watu wengi watanisikiliza.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna mtu kidogo aliugusa moyo wako ukamwimbia ama vipi?
Yes bro.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni special kwa dedication ya mtu fulani, si ndio?
Ndio hivyo bro.
Okay, ni nyimbo yako hii ndiyo ya kwanza ama una nyimbo nyingine ambazo tayari hazijatoka?
Nyimbo ninazo nyingi lakini bado sijapata nafasi ya kurekodi bro.
Kwa hiyo bado haujatoa hata nyimbo moja, si ndio?
Bado sija.
Okay, The Planet Media kama ingalikuwa hauko na management ingekwambia kwamba nakuombea, lakini sababu una management nakuomba usikate tamaa na kaza buti, siku moja nahisi kuna sehemu unaweza ukafika. Nikupe hongera sana, inaonekana una kipaji, unajua kuimba. Labda sema chochote kwa wananchi pale, labda pengine unacho kitu cha kuhitaji kuambia kama support yao unahitaji na vitu vingine.
Pia support yangu kubwa hasa ninachopenda mimi hapa, natamani kuja kukutana na Chino. Chino huwa namrespect sana kwenye kuimba, kwenye kucheza, huwa napenda sana na natamani siku moja nije kukutana naye, na nikikutana naye bro, naomba ninyanyue na mimi mwenyewe na kipaji.
Chino naye alitokea kwako, alikuwa ni dancer, si ndio? Lakini sasa hivi anaonekana ameingia sasa kwenye mapiano, sasa anapiga na kidogo amekuja mjini kweli kweli, naona anafanya vizuri sana. Kwa sasa labda mimi niseme tu kwamba Chino nadhani mdogo wako anakusikia hapa, anakuinspire kweli kweli, na yeye anataka kutoka kama wewe ulivyopita. Msikilize kipaji chake, kuna sehemu anaweza akafika. Nadhani ana kipaji, unaweza ukatumia talent yake pia na wewe kufanya biashara na yeye. Najua anaweza, ana dance ni vizuri tu, kwa sababu wewe Chino umetokea huko, umeanza kwenye dancer, najua una madensa wako ambao tayari huko unashirikiana nao. Hata kama ataanza hapo kwenye dancing ni vizuri sana, kwa sababu anajua kudance na tumemuona katika Alivyokuwa kwenye nini huko ndani akiperform, alikuwa ana perform kwenye kudancing. Nadhani yuko vizuri sana. Hii salamu hizi kwako, pokea kwa kijana mwenzako huyu, unaweza ukamsaidia. Asante sana ndugu yangu. Kuna siku utatoka, usikate tamaa. Shukrani. Pamoja. Watazamaji wa The Planet Media, mimi nadhani ni